Mitandao yetu mbalimbali ambao huwa inatupa habari. Wanahabari wengi wengi wanatueleza hakuna habari ambayo inakuhusu, bali ni habari kuhusu shamra shamra za jana na za leo. Sasa leo pia mtatumia radhi, hamtapokea habari, si sasa, si saa 4, si saa 5, si saa 6, leo yote hautapokea habari, lakini kukichipuka chochote tutakutangazia. Mpendwa msikilizaji, karibu sana. Jina langu ni Madina Idd, niko naye.
Daktari Fahamu Kazungu hapa kwa mara nyingine. Dadangu, umeamka salama?
Nashukuru neema kubwa ya uhai tumejaliwa leo, tumeamka na kimvua mvua.
Very good. Mm. Ni jambo la kusikitisha sana. Jambo la kusikitisha tena sana.
Hebu tueleze mbona.
Iwapo katika nchi yetu ya Kenya vile vyombo vya habari ambao tunategemea, kampuni za kutengezea magazeti
Magazeti za kuchapisha zile gazeti.
ambazo tunataka habari kutoka kwao, wao pia nao wamekwenda kula sherehe. Sasa sisi tungekuwa pia na sisi tuko na kampuni yetu ya Kiislamu tukapata habari.
Kampuni yetu ya Kiislamu.
Umeona hii maajabu eh? Hautapata newspaper ya Muslim, hamna.
Naam.
Hiyo ni changamoto ya kwanza. So tunangojea kutoka upande wa pili ndio tupate habari zenu. Naelewa habari, lakini ziko kila mahali, zimetrend huku na kule.
Naam. Sisi tuko tuna ile Friday Bulletin na ni katika msikiti tu mmoja.
Ndio.
Twafaa angalau pia sisi wanahabari tujiongeze.
Nataka tusikie bana, siku moja kutakuwa na kampuni inaitwa Mhubiri newspaper. Mshaelewa? Na toka asubuhi na kwenda kununua newspaper hizo.
Fahamu.
Kampuni hizo ilikuwa jambo la maana sana.
Angalau leo tungefahamisha Waislamu wetu nini kinajiri hapa nchini, lakini sasa tutasubiri hadi kesho tufahamu yote yaliyojiri, lakini wasijali, habari yote tukiifahamu tutawatangazia.
Ndio. Wasijali. Ndio. Sasa mimi ningependa kuambia dadangu, ningependa kumpatia nafasi msikilizaji, tafadhali, tena sana tena sana tena sana, tegea, sikiza kwa makini, usikize kweli kweli, si mchezo tena, usikize kwa makini sana, halafu wewe tupatie maoni yako.
Naam. Kwa makini. Naam.
Kuna jambo limefanyika asubuhi ya leo, jambo hili la kushangaza sana, na tutacheza sauti hapa usikize, maanake wasala kwambia ukistaajabu ya Musa utaona ya nani?
Naam.
Firauni.
Firauni.
Sasa je, wewe kama ni wewe ungefanya nini? Hii ndio swali nauliza. Uko huru kupiga simu, namba zetu za simu dangu nafikiri ziko wazi, wasomee.
Ziko wazi 0727 444454 au 0738648881. Najua leo umejituliza mwenyewe pale nyumbani, haujaenda kazini. Hata kama uko kazini, najua unatusikiliza. Toa maoni yako kuhusu sauti hii ambayo bila shaka utaisikia.
Haya ambayo tutafanya hapa ni kuidokeza kidogo tu. Kuna vita hapa vinaendelea vikali kati ya mama mwenye nyumba na mpangaji wake.
Ehe.
Hivi ni vita vikali hapa kati ya mama mwenye nyumba na mpangaji wake.
Naam.
Je, wewe ungelikuwa mama mwenye nyumba ungefanyaje? Je, wewe ungelikuwa huyu mpangaji haswa ungefanyaje? Je, kuna nani ambaye ana makosa hapa? Sikiza kwa makini.
Find something to do. Even me, I'm a landlady, sijaishautia mtu kwa mlango asubuhi. I have my right. Usinishautie. Do something and I'll get you arrested. Usinicheze.
Nataka kwanza usikize vizuri.
Tuisikize kuanzia mwanzo. Ni vita kati ya mpangaji na mwenye nyumba.
Ati nitoke juu ya takataka. Unaniambia nipack nitoke kwa nyumba yangu juu ya takataka. I pay my rent, I have my right.
The problem with the rent that you pay, I have told you
I pay my rent, I have my right. Hawezi nitoa kwa nyumba hivyo. Hawezi nitoa.
Nimekuletea rent yako na mimi nimekuletea rent yako.
Hawezi nitoa. Ndio niende nitafute nyumba saa ngapi, nihame saa ngapi?
Kama ni saa ngapi, I don't care.
Wewe ni landlady aina gani? You come and shout at me kwa nyumba yangu. I'm working, I don't have that time with you. You are worse. Ujinga gani? Ati nihame nitoke juu ya takataka. Na watu walikuja wakapata hiyo kitu hapa. Do your worst. Do your worst. Ati amekuja kunihamisha juu ya takataka, ananiambia nitoke. Eh? Do your worst. I pay my rent here every month. I've never been late. You can't do shit.
Hey, my madam.
Ona, Kuna matakataka zilikuwa huko, si takataka, mattress ilikuwa baridi. This woman came and shouted at me. Nilitoa hizo mattress nikaweka hapa. Watu wa takataka wakaniambia niweke huko juu, wakirudi jioni they will take the takataka out. Unless you have something. You don't even have the right to enter my house. I pay my rent every month. Don't shout at me. Don't shout at me.
Nikwambia hiyo nyumba utaama.
Don't shout at me.
Hiyo sio wale watu unaambiwa na hauna deni.
Niko na deni yako. Niko na deni yako.
Nimekwambia uko na deni.
Did I not pay rent?
Nimekwambia uko na deni.
Did I not pay rent?
Are we discussing rent?
Did I not pay rent?
Never.
Do I not pay my mini water bill?
You are going.
I'm going where? Kuna mali naenda. Huwezi nishautia.
Usiende. Usiende.
Unajua the last time alikuja hapa akashout juu ya takataka. I had to toa mattress yangu mpya nikatekate ndogo ndogo ndo niweke chini. Unakuja na niambia ati leave my house.
My friend.
Do your work. Do your work.
My friend.
Wewe ni landlady aina gani wewe?
Niko niko niko.
Do you not have a job? Hauna kazi ya kufanya? You come and shout at me. Daytime unakuja na nishautia juu ya takataka.
Continue something. You are
Do your work. Do your work. Do your work.
She's going. She's going.
I have things I have to do. I have kids I'm taking care of.
Who doesn't have
Usinipigie kelele na kulipa every month. Sijawahi chelewa na rent. Hadi unakuja kunifungia mlango juu ya takataka.
Asubuhi ya leo.
Kenya hii ina mambo hii. Watu wana stress huko nje jamani.
Asubuhi ya leo.
Watu wako na stress si mchezo. Msikilizaji, wewe ni mpangaji. Kwanza huyu mama amekuja na kufuli, anataka kumfungia mpangaji akidai kwamba ni mchafu.
Naam.
Na katika video ambayo tunacheza hapa
Naam.
hakuna uchafu.
Hakuna uchafu kabisa.
Hakuna uchafu.
Na umemsikia akieleza ni mattress.
Yes, kwanza mattress ilikuwa iko baridi, sasa alikuwa ametoa ianikwe, lakini wale tukusafisha kwambia isiweke hapa, ipandishe juu huko kwa rooftop.
Pandishe juu.
Mama amesema wewe, nimechoka na uchafu wako. Sasa wewe nimekufungia mlango utoke. Hiyo sauti ya ukali ni ya mpangaji, yuko tayari kwa vita.
Alafu nimeshangaa anasema kuwa nimekuletea rent yako ambayo ulinipa.
Na mama amesema, msichana amesema sitoki hapa. Tuseme tu kweli hapa kwenye kinyang'anyiro kati ya huyu mama mwenye nyumba na huyu mpangaji wake,
Naam.
ni nani amecross mpaka? Nani amevuka mpaka hapa?
Mimi nadhani mimi kulingana na mimi, huyu mwenye nyumba, hata kama nyumba ni yako, kama mpangaji amelipa, kama mpangaji bili ya maji hana, bili ya stima hana, na kulingana na video mimi sijaona takataka.
Ndio.
Unajua ingekuwa ni takataka, hata kama ni takataka unampa notice. Kwanza notice ya kalamu unamwandikia, tafadhali rekebisha.
Ndio, ndio, ndio.
Akosa kurekebisha ndo unampa notice nyingine, last warning. Alafu ya tatu ndo namwambia tafadhali mwisho wa mwezi ama ujipange uhame. Lakini huyu mwanamke ameamka asubuhi akaona hapana, utatoka kwa sababu ulinilipa renti, shika renti yako. Mimi naona si haki.
Sasa mimi kwangu naona tofauti sana.
Ni vipi?
Labda kwa msikilizaji atakuwa na maoni yake tofauti. Huyu mama amemwambia nimechoka na uchafu wako. Na labda pengine huyu mama kuna kitu cha siri ndani hata kukizungumza. Unajua jana ilikuwa ni shamra shamra zao.
Kweli kweli.
Unaona? Kwa hivyo labda kulipita mengi hapo nyumbani na wapangaji wakajua mama wa nyumba waruhusu haya yafanyika hapo kwa nyumba.
Hatujui.
Unaelewa? Ushasoma hiyo picha inapokwenda. Sasa huyu mama hataki kuzungumza ukweli, anasema tu uchafu, wewe ni mchafu. Unaona?
Oh, Sasa mpangaji anadhani ni uchafu tu takataka.
Ushaelewa? Lakini hajamsoma huyu mama. Sasa katika wapangaji washajua huyu labda leo ita huyu, kesho yule, kesho kutwa yule, watu wenye kelele. Sasa amesoma na hiyo kitu ndo anamuonyesha wewe ni mchafu. Na sitakubali ukae hapa kwangu, toka.
Kweli.
Huyu nakwambia mimi si mchafu, nyumba yangu ni safi.
Nyumba yangu safi.
Sasa kuna Kiswahili hapo kimepita, kimepitana.
Kimepitana. Oh, kuelewana ndio shida.
Hapa ndo kuna shida. Hapo mimi nimesense hivyo. Lakini je, ana haki ya kumtukana mama mwenye nyumba hivi? Hata kama kweli unalipa rent, una haki ya kumjia kali namna hii?
Sidhani.
Mpangaji una haki ya kumjia kali mwenye nyumba? Mwambie mama, sawa, nimesikia.
Huna haki. Nipe siku mbili tatu ama wiki moja.
Mbali na hivyo, hebu nielezee mami, Nini ni umeona iko sawa? Ni uchafu gani unasema?
Kweli.
Je, nimeacha makoko ya mchele nje? Tufanye hivi basi. Nimekusikia mamangu, nafikiri haita happen tena.
Kweli.
Short and clear. Lakini huyu mtoto wa kike ana shout. Ushaelewa?
Anamwambia toka kwa nyumba yangu, na nyumba ni ya yule mama.
Ndio. Sasa hata kama mama nyumba ni yake, lakini bado huwezi mtukana hivi. Huwezi mtusi hivi.
Anamwambia mpaka hana kazi ya kufanya.
Una kazi ya kufanya wewe. Haya yote tunazungumza hapa. Kati ya huyu mama na huyu mpangaji wake, kusema la kweli, ni yupi ambaye amevuka mpaka?
Naam.
Ni nani amevuka mpaka?
Bila shaka mpenzi wa msikilizaji, tupe maoni yako, nambari zetu zile zile 0727 444454 au 0738 648881. Najua si yeye peke yake apatana na mtihani. Tunapatana na hii mitihani katika yani kila mahali mitihani kama hii haikosi.
Kila mahali iko. Yes. Na amesema kabisa hapa, sitoki.
Hatoki.
Fanya na kufunga. Amwambia hapa, una haki.
Una haki kuingia ndani ya nyumba yangu.
Huna kazi ya kufanya wewe mwanamke na nyumba ni yake.
Iqra FM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah rabbil alamin. Mimi ni Abubakar.
Karibu sana Abubakar.
Abubakar, kutoka wapi Abubakar?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siri na kwa dhahiri, na Mwenyezi Mungu atujalie sisi Waislamu tusiwe wakali namna hiyo.
Naam.
Kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nyote wawili katika kwenye studio, daktari na wewe dada yangu, mmetoa shauri moja kweli.
Naam.
Manake mwenye nyumba angeenda kwa upole kwanza, kama ameona uchafu kwa hiyo mama, amwambie nimekupatia warning mara ya tatu. Akizidi sana anamtoa. Naye mwenye mpangaji heshima kwa mwenye boma ampatie respect, hafai kumtukana na vibaya, manake si kwake,
Naam.
Kweli.
Yes.
manake mwenye nyumba utaondoka.
Naam.
Kwa hivyo mwenye nyumba hapo wote wawili hakuna mmoja mimi siwezi la wote wawili, kwa sababu mwenye boma kwanza angemshauri mpangaji wake aongee kwa heshima, kama ameona kuna uchafu mpatie warning mara ya kwanza, ya pili anamuondoa.
Naam. Kweli.
Naam.
So naye mwenye mpangaji angekuwa na upole kwenye boma, hawezi kama ni kwake na si kwake. Maanake mwenye boma akisema simtaki, simtaki, atamuondokea, ataenda space.
Kweli.
Naam, naam.
Kuwa na hekima ni muhimu sana. Watu wawili, hakuna mtu ambaye siwezi kukosoa hapo.
Kabisa.
Kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atujalie sisi Waislamu tusiwe namna hiyo, tuwe ni
Kabisa. Naam.
Amin.
pole na tuwe mwenye kuhurumia, na kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwe mwenye kuelewa.
Sio karama.
Naam. Shukran.
Alhamdulillah rabbil alamin. Wewe ndio ushauri wangu.
Shukran sana Abubakar.
Shukran sana, shukran sana.
Abubakar ametoa maoni yake.
Amenikumbusha kitu. Kwanza dadangu, nakwambia kweli.
Shukran.
Mimi nakwambia kweli. Ukipata nyumba ambayo inakaa ni nyumba ambayo ni Muislamu ndo anamiliki, aidha ni mama ama ni mzee.
Kweli.
Siku zote pokea simu kwanza, tusikize maoni ya watu.
Yaani utaishi kwa amani.
Kuna ile unaishi kwa amani.
Iqra FM, hello. Wa alaikum salam, karibu sana. Nazungumza na nani kutoka wapi?
Wewe unaongea na Abdalla
Karibu sana Abdalla.
Kutoka wapi Abdalla?
Kibra.
Kibra, karibu sana Abdalla.
Karibu sana. Naam.
Nasema hivi, huyu msichana amefanya makosa ya kusimama. Angefaa waitane kando, waelewane, waongee vizuri. Yeye amefanya makosa sana.
Haifai kwa kweli.
Ndio.
Kwa sababu yote 9 10, daktari fahamu, nyumba ni ya yule mwanamke. Ni sawa mwanamke amekafilika, amekuja na hasira. Wewe kama mpangaji si ushuke chini.
Hapa kuna kinyang'anyiro kwa sababu wote wako na hasira.
Naam.
Ona, lakini mmoja anatumia hekima nyingine kali sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana. Nani mwenzetu kutoka wapi?
Asante, napongeza kipindi.
Asante.
Shukran.
Samira kutoka Kibra.
Naam.
Subhanallah, huyu msichana amekuwa mkali, ni kama yeye ndio mwenye nyumba. Unajua sisi binadamu hatufanani.
Naam.
Siku zote unajiangalia kwanza, hapa niko ni wapi, ni kwa nani, mimi ni nani.
Kweli.
Obvious yule aliyekuja kumuonya kumweleza ni mtu mzima, labda alikuja kimakosa kumwambia, anafaa kurudi chini kumsikiliza.
Naam.
Mimi hapa ni mpangaji na ninavyoongea, lakini huwezi amini, mama yangu nampenda mpaka wapangaji wenzangu wananichukia.
Naam.
Huwa wanahisi mbona huyo na huyu mama wako hivi. Lakini kuna wakati nakosa nakata miezi miwili mitatu, naenda kuongea na mama kistaarabu, ananisikiliza.
Kweli.
Ushaona eh? Akikuja unamweleza kwanza, kabla yako nitamweleza mimi, mama, nina shida hii. Subhanallah, wapangaji hatufanani.
Kweli.
Kabisa.
Unaweza ambia mtu fanya usafi, ukamwambia hapa ni pachafu, ukachukiwa mpaka ukaona hii dunia ya Mwenyezi Mungu nilikosea wapi? Huyu dada ingerudi chini na amweleze mama, sawa, nimekusikia, nitafanya hivyo. Kwa sababu pale si kwake, akimwambia toka atakutoka. Kwake ni pale alipojenga, huku tuko kwenye kutafuta.
Kweli, kweli, kweli.
Subhanallah. Leo atatimuliwa na watoto, akishaambiwa toka ataanza kuhangaika. Tujifunze kauli nzuri, tujifunze ustaarabu, tujue tuko wapi na tunaongea na nani. Hata kama ni mdogo ndo mwenye ile nyumba, lakini pale ni kwake. Mama kama naye labda alikuja kinyume, mama pia ataona pale ndiendea mwanangu kimakosa. Ajaribu kurudi chini na kumwomba yule mama msamaha, amwambie mama pole, nilikuwa mkali sana kwako, amwombe radhi.
Naam.
Asante.
Shukran.
Asante sana, asante sana, sana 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 sana.
Nasaha njema.
Nimeona katika mtandao wa kijamii asilimia karibu 70 inamsapoti huyu msichana sana.
Mbona?
Wanasema baadhi ya wenye nyumba wana kiburi, wana kiburi na kudharau wapangaji. Kwa hivyo leo amepata kiboko yake. Hizi ni message za watu.
Wacha kwanza tumsikize shabiki. Iqra FM, hello.
Rahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana. Nani mwenzetu kutoka wapi?
Ni Yaqul Salat Hassan.
Abkul.
Aha, sauti leo imebadilika ama una homa?
Kidogo homa.
Pole, Mungu akupe shifa.
Pole sana, pole.
Alhamdulillah, inshallah.
Karibu.
Mimi maoni yangu ni tofauti kidogo. Huyu mama mwenye nyumba ana makosa kabisa.
Naam.
Kwa sababu hata kama si kwake kule alijenga huyo mpangaji, wakati ako hapo ni kwake.
Naam.
Wakati amelipa rent hapo ni kwake.
Ndio.
Umenipata?
Nakupata vizuri sana.
Hapo ni kwake wakati amelipa rent. Anaishi hapo, pengine ameishi miaka kadhaa. Ndio siku atatoka atalipa senti ama kadhalika, atatoka ndio si kwake, lakini wakati pindi ako hapo kwake. Kwa hivyo watu wasisemi ati hapo si kwake, si kwake amejenga. Mimi nalipa senti yangu, nakaa kwa senti yangu. Lakini hata hivyo usafi ni mzuri sana. Kama amekosea usafi, na yule mama angefaa kumwambia wewe umekosa hivi na hivi. Uchafu ni wako, wewe umekosea hivi na hivi, usirudie tena. Badala ya kumwambia moja kwa moja akitoka. Wewe Nairobi hiyo waambie toka saa hizi, utakwenda wapi?
Ni hapo sasa.
Na hakuna sheria kama hiyo mpaka upewe notice.
Swali nzuri.
Ufanywe ati kumwambia tu kwa sababu nyumba si yake, amwambie toka, kumwambia toka. Hakuna mambo kama hivyo. Kwa hivyo amekipata huyo mama, ameshika adabu yake na tunataka watu nini wote wale wenye nyumba wapate adabu namna hivyo.
Ndio.
Salamu alaykum warahmatullahi
Wapate funzo.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Shukran.
Umesikia vile ameongea bosi wangu.
Nasema ni kielelezo kwa wenye nyumba wengine.
Kwanza kuna baadhi ya watu mwenye nyumba kutembelea nyumba za wapangaji ni nadra sana.
Hata mimi sikumbuki nilimuona lini.
Unless nyumba iwe imepiga shoti, kwatakana mafundi, na ukimwambia tu bana nyumba yangu Wanatumwa wanakuja.
Mafundi wanatumwa.
Huyu mama anatembea. Hasa hata kama ndugu yangu umekuja ona kuna kinyezi mlangoni, mpako hapo. Mwachana naye. Sana kulipa.
Iqra FM, hello.
Assalamu alaikum wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam.
Karibu. Nazungumza na nani?
Kama saba.
Karibu.
Hata mimi hapa nimekomboleza nyumba msikitini kwa maili 7. Lakini mama mwenye landlord ama landlady huyo, wengine wana madharau hali ya juu sana. Hata kama mpangaji ana makosa, ni kwa alienda kwa huyo tena kivipi, alienda kwa hasira na ghadhabu na matusi, ama ni polepole mtu akuja nyumba tujaelezewa hapo hivyo.
Naam. Alienda na kifuli ataka kufunga nyumba.
Sasa hivi kama mimi nimekomboa nyumba sasa hivi maili 7, hata kama nimefanya makosa, leo nashtuka tu, Musa, tupa vitu nje, toka haraka, toka haraka, toka haraka, hiyo si tabia, hiyo si tabia nzuri. Sasa niambia polepole, Musa amesema kwako umefanya hivi na hivi na hivi na hivi. Pia mimi jitetee. Na hajo mimi pia mimi na haki yangu kama mpangaji, pia nijitetee, nijue kweli nimefanya makosa hivi na hivi na hivi na hivi, nijirekebishe. Lakini wewe ukuja kuona mimi kurudia juu mfanya nafanya makosa. Hivyo mara moja tu, amka, toka, toka, Nataka kufunga. Ndipo vile kuja juu.
Kweli.
Na kwa sababu pia tusilaumu msichana sana pia. Kama unaandika kwa makelele hali ya juu yako na pia jibu hivi hivi pia vitu hivyo hivyo tu. Hapo
Shukran. Wa alaikum salam.
Shukran. Kuna kitu ninajaribu kucheka sana kwa hii video. Naomba kuicheza sekunde moja. Alafu utalani something. Unaona?
Don't shout at me. Don't shout at me. Nitatoka. Wacha rent yangu iishe. I don't have your money and move out. Don't shout at me. Don't shout at me. Hauna kazi wewe. Unakuja kupitia watu. I have my own stress, usinilete.
Haya. Umesikia don't shout
at me.
Kati ya ule mama na huyu mwenye shout nani?
Si mpangaji.
Na anashout. Tena yeye anasema don't shout. Unajua sasa hapo kuna shida. Hapa dada zangu pia nitawalaumu. Hao wasichana wakipata pesa kidogo wana kiburi.
Acha tumsikize shabiki.
Wasichana wakipata pesa kidogo.
Pesa, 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 pesa si pesa ni pesa.
Mm.
Ndugu Baite hapa, uko na pesa yangu na niko na haki yangu. Pesa nikatafuta kwa jasho langu.
Mhm.
Iheshimike, ikifanya kazi kama sina dosari kwa wewe landlord ama landlady.
No.
Mimi mwenyewe nimepatwa na ile janga wakati fulani. Pale Huruma mwenyewe hakuwa na huruma na anaishi Huruma.
Mhm, pole.
Akaniamkia siku moja asubuhi na mapema.
Mhm.
Na usiku huo siku mbili baadaye kabla nilikuwa nimeota na si kuota, nimefinywa shingo kabisa mpaka nikakufa, nikapaa, nikaenda mbingu, nikakutana mbingu, ikawa mbingu iko na moto.
Mhm. Ah, ndoto hiyo.
Ndoto hiyo mpaka nikasikia nikiamka ni blanketi napiga teke. Kwa kweli kabisa nilikuwa nimefinywa shingo.
Ah.
Kesho yake jirani yangu katoka kule kwa mbata akaja akafa.
Subhanallah.
Baada ya siku moja hiyo mwenye nyumba akakuja akaniambia mimi asubuhi saa 12 kabla.
Mhm.
Akaniambia wewe Baite, kwako kuna nguvu kubwa sana.
Naam. Nguvu.
Nikamuuliza nguvu gani wasema wewe mzee?
Ah.
Akaniambia nyumba mimi mwenyewe nimesaka, nimejenga kwa milioni 20.
Mhm.
Na hii nyumba sitaki mimi mwenyewe nife kwa sababu najua wewe usipotoka hiyo nyumba lako utakufa.
Subhanallah.
Nikamuuliza mzee, mimi niko na deni yako kama huyu mwanadada.
Mhm.
Mimi nimefanya nini ndio wewe mwenyewe kuja kunihangaisha na kuninyima asubuhi ya usingizi wangu ati kwa sababu niko na nguvu? Ni nguvu gani? Kama ni ya bomu ama kama ni ya mita ama kama ni ya AK47, nienda waite polisi.
Mhm.
Ukiwa hapa kwa ofisi waje wasaki hiyo nyumba yangu.
Mhm.
Ili kisha na maana kama kuna ingine mimi sijui, mimi nitakuwa mhalifu.
Mhm.
Nikasikia hasira sana, nikakasirika, nikimnyosha mkono nimshike, akaniambia usiniguze, mimi ni blood pressure. Mimi ni blood pressure. Akatoa ile barua akasema jamani. Nikamwambia kama wewe wajua ni blood pressure, basi kwa nini uamkie mtu asubuhi na kumwangalia? Mimi sina deni yako.
Mhm.
Nili ile hasira yangu ikawaka moto kama Baite, nikamwambia tuende kwa hiyo nyumba basi.
Mhm.
Unionyeshe hiyo nguvu iko wapi. Kwa kweli kabisa tukaenda tukapaa, nilikuwa nakaa ghorofa la kwanza.
Mhm.
Kufika pale kwa lango nikapiga mlango teke kama taekwondo. Mlango ukafunguka. Nilikuwa nimeinua pasi hivi.
Mhm.
Kuangalia chini akaniambia ndio ile inawaka moto.
Ah.
Ndio hiyo chini ya yawaka moto. Mzee vile miaka 75 vile alikitia kuteremka kwa stairs.
Mm.
Nikamhurumia, nikaona hapa kweli kuna jambo.
Mhm.
Kwa hivyo ukisikia
Ikawaje? Ukahama?
Sasa ikawa mwisho visharudishangi pesa, lakini nilimwambia miezi mitatu na nirudishiwe ile nini yangu ya deposit.
Mhm.
Mimi nitahama. Watu wakaja pale akaniambia Baite utahama. Utahamia mzee kwa sababu mpatie mani. Kwa kweli nilihama, alitoa toa pesa nikahama. Lakini ndio nasema ukiona majanga kama hayo, majanga jambo kama hilo,
Kuna kitu Ajenda fiche.
mambo. Kuna vile hakutaki pale sasa akutafuta kwa sababu wewe hauna deni yake.
Mhm.
Lakini ukiona anakuambia utahama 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 na bado iko jambo, anajua wewe kuna kitu unazuia pale.
Asante sana.
Kwa zingine unaona ukisikia kelele na mambo mengine kwake iko shinda, lakini kwa ile nakaa sasa, nilikaa mimi mwenyewe najua nisafishe. Na wewe umekodisha nyumba.
Na vile umekodisha nyumba unaambiwa na caretaker, wewe mwenyewe utakuwa unasafisha hii nyumba kutoka kiasi za juu mpaka chini mpaka baranda. Ninakaa naangalia, nauliza, najiuliza, lakini sasa najifanya mtoto na kidogo mtu mwenye mnyenyekevu. Naangalia nikasema, hii maneno sitajibu. Wewe ni caretaker, na kama caretaker wewe unajua kazi yako utafanya mpaka wapi na kazi ya usafi wangu ni mpaka wapi. Sasa katika mambo hii wewe usipojielewa watakulewesha kwa mambo nyingi Uambiwe kazi ya utakataka ni wewe, utakuwa unabeba hivi, utakuwa unafanya hivi, utakuwa unaosha.
kabisa.
Wewe mwenyewe umekodisha nyumba, utaamka saa ngapi kutafuta hela ndio mlipe kodi, alafu yeye mwenyewe anakuja kukuhangaisha. Hivyo ndivyo tunasema basi lazima tuwe na wapangaji, watu wajipange vizuri, wawe na chama chao cha kuwatetea katika hii Kenya. Hata kama ni serikali inajenga nyumba, bado kuna dosari mingi pale wanaingilia kukuhangaisha, usafisha, fanya fanya. Lazima tuwe na mipaka, na ndio tunasema Kenya bado hatujakuwa huru kati ya hawa tenant na landlord. Kuna vile atakuhangaisha, anataka ufanye usafi, anataka uwe hivi, hajui mpaka wake ni wapi, mpaka yani wewe unahangaishwa.
Asante sana.
Ndio tunasema kipindi kama hiki kinafaa sana, maana ni haki na ukweli. Landlord ajue mipaka yake kwa nyumba yake na usafi wake, na huyu naye tenant ajue ni mpaka wapi. Shukrani.
Shukran sana. Ndugu Vaitendo huyo.
Very good. Yeah, ndio.
Ina maana kuna ajenda fiche.
Lakini dada zangu wana kiburi pia. Sisemi kwa ubaya, lakini mwanamke yeyote yule ambaye ameanza kutia vipesa kidogo, akaona, nakwambia ukweli, wakianza kupata vipesa kidogo, I can pay my bills, I can pay my bills, my bills, hii pay my bills, hii ndio shida, hii ndio shida hii.
Si wote. Wacha tuingie madukani, tarejea muda usiokuwa mrefu.